Leo hii Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali imeendelea kuzuia na kupambana na wahalifu hasa wa makosa ya ukatili wa kijinsia kwa watoto katika mkoa wa Manyara, ambapo kuanzia mwezi Juni mwaka 2023 mpaka sasa jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 27 wa makosa mbalimbali ya ukatili wa kingono kwa watoto ikiwemo ubakaji na vitendo vya ulawiti, ambapo watuhumiwa watano wamehukumiwa kifungo cha maisha jela na watuhumiwa saba wamehukumiwa miaka 30. Pia kesi tisa bado zipo katika hatua mbalimbali katika mahakama za mkoa wa Manyara. Huyu hapa ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara anazungumzia matukio hayo kwa kina.
Tulikamata watuhumiwa 27 wa makosa ya ukatili wa kingono kwa watoto, ubakaji na makosa ya kulawiti. Washtakiwa watano walihukumiwa jela kifungo cha maisha na washtakiwa saba walihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa makosa hayo. Watuhumiwa waliohukumiwa kifungo cha maisha jela ambao ni watano ni Bernardo Petro, huyu alimlawiti mtoto wa miaka 7. Kasturi Agaru, huyu alimbaka mtoto wa umri wa miaka 18. Jackson Jafeti alimlawiti mtoto wa miaka 4. Mohamedi Ahima alibaka mtoto wa miaka 12 na Bohaya Baha alimlawiti mtoto wa miaka 14. Aidha, watuhumiwa saba ambao walifungwa kifungo cha miaka 30 ni Elisha Gidumbeda, huyu alimbaka mtoto wa miaka 13. Emmanuel Joseph alimbaka mwanamke mwenye umri wa miaka 62. Emmanuel Moshi alimbaka mtoto wa miaka 11. Yasini Mohamed alimbaka mtoto wa miaka 12. Leonard Manase alimbaka mtoto wa miaka 15. Simini Boa alimbaka mtoto wa miaka 11. Petro Amsi huyu alimbaka mtoto wa miaka 14. Pia mshtakiwa Rehema Rajabu alitozwa kosa la kumkeketa binti mwenye umri wa miaka 12. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea kusisitiza kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto ikiwemo ukatili wa watoto ni swala mtambuka. Kila mmoja ana wajibu wa kushiriki kidhati katika mapambano ya ukatili wa kijinsia na watoto ikiwemo huu ukatili wa kingono kwa watoto. Pia taasisi za serikali, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wa dini, viongozi wa kimila au wazee maarufu na wananchi kwa ujumla wana wajibu wa kupambana na ili tatizo la haya makosa ya ukatili wa kijinsia na watoto. Aidha, niwaombe wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa elimu, wazazi na walezi Kushiriki kidhati katika makuzi na malezi ya watoto au vijana. Wananchi watoe ushahidi, sababu mafanikio haya tuliyoyapata ni mafanikio makubwa yametokana na wananchi kufika vituo vya polisi, kufika mahakamani na kutoa ushahidi, kwa sababu mafanikio ya kesi yanapatikana kwa kutoa ushahidi. Wasipofika kutoa ushahidi mahakamani au kwenye vituo vya polisi wakati wa kuendelea na upelelezi, hatuwezi tukashinda kesi hizi kama tulivyopata mafanikio niliyoyataja. Niendelee vile vile kuwaomba wananchi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu wa makosa haya au ya vitendo hivi vya ukatili.